Tunachoona Wakenya wanafanikiwa demokrasia. Gen Z hapa wameongea, Gen Z 25 wameongea, kuna foleni Tazara mpaka saizi. Inakufundisha nini? Taifa lisipokuwa na demokrasia, mtu sisi tungekuwa tuna taifa lenye demokrasia, maana yake tungekuwa na uchaguzi huru, angekuwa CCM wasingeweza kumsimamisha Samia kwa sababu wangejua tungempiga kwenye sanduku la kura, hana uwezo. Lakini kwa sababu hatuna demokrasia, wamewaletea Samia kwa sababu wanajua mtake msitake atapita. Kwa hiyo ndugu zangu, demokrasia kokote duniani ni kitu cha muhimu sana, tunatakiwa tukipiganie kwenye maisha yetu, kwa sababu demokrasia ndio inayokupa wewe uhuru. Leo vijana wengi wangekuwa viongozi, kwa sababu unajua mi kwa uwezo wangu nikitengeneza ushawishi na nikiwaeleza wananchi kile nitakachowafanyia, nitaenda kwenye kura nitashinda, hata kama mi sio tajiri. Lakini angalieni sasa hivi nchi inavyoenda. Ili upate chochote Tanzania lazima uwe upande wa CCM. Sijui viongozi wote wa vilabu vya Simba vya mipira wako CCM, wafanyabiashara wote wako CCM. Inakujengea picha gani? Kwa sababu wako CCM, kwa sababu ndio wanapopigia magendo yao. Nchi inaendeshwa na makateli. Abudi yuko CCM kwa sababu ndio wanapopiga 10% zake CCM. Huyu nani Mo Dewji yuko CCM kwa sababu ndio wanapopiga 10% zake. GSM yuko CCM ndio anapopiga 10% zake. Hiyo Watanzania ituamshe kwamba nchi yetu inaisha. Leo nilikuwa naangalia takwimu, angalia GDP ya Kenya na Tanzania, ni aibu. Sisi tuna landscape kubwa, tuna rasilimali nyingi kuliko wa Kenya. GDP ya Kenya ni milioni 100 na ushee huko, bilioni 100 na ushee. Ya Tanzania ni milioni 75. Tanzania nchi ambayo ina ukichukua idadi ya watu tuko wengi kuliko wao. Tukichukua idadi ya rasilimali tulizonazo tuko nyingi, tuko na rasilimali nyingi kuliko Wakenya. Lakini Wakenya wanatuzidi kila kitu. Mmemwona Ruto ameambia kuanzia sasa hivi wamepitisha bill na sheria mpya, wananchi wote watatibiwa bure hospitali zozote. Kila kitu government ina cover. Na wameambia vijana wote watawapeleka kwenye vyuo, vijana wanaotaka kujifunza ufundi watafuta vijana 9,000 na watapewa certificate, watakuwa certified. Hiyo inakupa picha gani? Demokrasia. Kwa sababu Ruto anajua nikicheza nao wananchi 2027 uchaguzi sirudi. Tanzania kiongozi gani anawaza hilo? Anawaza niingie, nitaiba, katiba inanilinda, hata nikiuza bandari yao, nikifanya uchafu wowote, hamna wa kunifanya chochote. Ndio maana rais watu wanatekwa, hawezi kusema chochote kwa sababu anajua sio nyinyi mnaimweka madarakani. Rais watu wanapotezwa, hawezi kufanya chochote kwa sababu anajua kwani nyinyi ndio mnaniweka. Ndio maana anawaambia hakutakuwa na nyunyunyu wala nyunyunyu, ama mimi ndio amiri jeshi mkuu. Na guys, ukiona mtu anakuambia ni sawa na sasa hivi 6 mimi najua ni mwanaume, alafu asimame aseme mimi unajua ni mwanaume, wewe hujiamini. Ukishaona huyo mtu kashapoteana. Ukiona mtu anakuambia unajua mimi ni mwanaume, huyo mtu kashapoteana, anafia, anajua huu umma ukiingia barabarani mimi sitowaweza. Watanzania wenzangu, kansa ya nchi yetu ni hichi chama cha mboga mboga, ndicho kinachoimaliza nchi yetu. Chama ambacho watu wachache wanakula keki ya nchi. Kila mfanyabiashara yuko CCM. JCM, umeona wapi nchi yoyote iliyoendelea? JCM ana kampuni ya clearing and forwarding. JCM ni mfanyabiashara, kwa hiyo ana kampuni ambayo inatoa mizigo yake bandarini. Kwa nini msiibiwe? Kwa nini msiendelee kuwa maskini? Wanawanyima elimu ili watu waendelee kuwa wajinga kwamba tukiwanyima haya yakienda tunajengea mashule ya kata yanaenda na feli form 4 linaingia mtaani inaendesha bodaboda, ikifika uchaguzi tunalichukua, kijana shika 10,000 hiyo tieni mafuta, yanaingia barabarani ndio naimba mama mitano tena tunampa. Hilo taifa haliwezi kuendelea. Hii dunia sasa hivi tunayoishi, demokrasia ndio kila kitu. Kwa sababu ukiwa na demokrasia utapata viongozi wazuri. Chama chochote kinachoenda kwenye uchaguzi kitaweka watu ambao ni competent, kwamba huyu 6 mwanangu hawezi kutoboa. Mliona kwa Trump hapo na Biden. Walivyoona Biden ni mzee hawezi nini, walibadilisha. Tungekuwa na demokrasia leo ulifikiri CCM wangemsimamisha Samia? Huwezi kuwa na rais failures form 4 kwenye dunia ya sasa hivi, karne ya 21, mnakuwa na rais amefeli form 4. Na mnajiona nyinyi sisi ni wanadamu eti kabisa tumetimia, sisi ni Tanzania tunaendelea. Hiyo nchi haiwezi kupiga hatua popote. Kwa hiyo tarehe 29 ni kutoka, kingine ni kuwachanganya hawa watu kama 6 anavyosema na Grace. Ni kuwachanganya. Kingine tusiwape time ya kuweza kutumudu. Jambo la msingi na la mwisho ni kwamba pia tunatakiwa tuwe na destination. Tukishamaliza hiyo tumeshadhibiti. Mnajua destination kwa watu wa ndani wapi? Posta ndio makao makuu ya serikali yalipo. Kariakoo inatakiwa watu wajae. Hapo ndio hamtoki mpaka mjue jeshi limekamata nchi.
Kila mtu anapotoka kwenye maandamano yake anatoka kivyake, ila destination mnajua tunakutana Posta, tunakutana mjini. Hapo ndio tunatia kambi mpaka tuone jeshi limechukua nini nchi yetu. Alafu sasa ndio tuingie kwenye mchakato, katiba yetu ipitishwe, maana tulishafanya maoni ya wananchi. So kwa pamoja, kama jamaa anavyoandika hapo, kwa pamoja tunaweza, tukiwa na ile solidarity. Na mkumbuke haya maandamano ni mazuri sana. Maandamano haya hayana kiongozi. Umeona 36 alichokuwa anakiongea, anasema mimi ninapotoka najua kuna ofisi za nani nitaenda pale. Maana yake anajua kila mtu hapa anajua kwamba mimi nina wajibu wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo tushukuru hata hawa jamaa ambao wametengeneza awareness. Mimi nakishukuru sana chama cha Chadema, kimetengeneza awareness kwenye nchi, watu wajitambue, watu wajue right zao. Ndio maana Tundu Lissu amesema tutakuwa na wakati mgumu, lakini it's better to fight, tuwe na taifa zuri. Kwa hiyo tukiogopa leo kwamba tutakufa, tutauliwa, ndugu zangu, huyu mama akipita tarehe 29 tumeisha. Vijana tutakufa kama kuku, nchi itamalizwa, maana najua mimi sirudi tena madarakani, nitauza kilichopo. Tunachotakiwa hapa ni kufight mpaka tone letu la damu la mwisho, huyu mama asirudi madarakani. Chochote kizuri tunachokiona kipo, hakijaja bila maumivu. Kama Nyerere aliweza kuikomboa Tanzania wakati huu hamna internet, miundombinu ni mibovu na nini, waliweza. Mkwawa aliweza kuambia watu wake sema maji. Leo tuna kila kitu, alafu watu tunafia eti mtandao ukizimwa. Wewe mtandao hata ukizimwa bado unatakiwa ujue kwamba una wajibu wa kufanyaje, wa kufanya movement. Kingine ni kwamba watu wa IT wameshawaambia mitandao ambayo itatumika, ambayo mnaweza kuwasiliana kupitia Bluetooth. Hiyo BChat mnaomjua African ameshaiposti sana na ameielezea, ambayo hiyo haihitaji internet hata wakizima mtandao. Na hiyo yani mnaweza ku reach out watu ambao mko karibu. Ndio watu wengi wanafanya hizo kuwasaidia kwenye maandamano. Kwa hiyo mitandao hiyo ambayo hata tunajua watazima network, lakini hizo hapo downloading, kila mtu a download hiyo hapo, hiyo sijui BChat, download hiyo hapo, kuwa nayo ni rahisi kucommunicate, kwa sababu hiyo hata wakizima mtandao bado still mnaweza kucommunicate, haitegemei nani yoyote, haitegemei mtandao wote wa simu ili kuconnect wewe kuwasiliana na mtu. Kwa hiyo hiyo BChat ni muhimu sana kuidownload, tuweni nayo, na inaitwa BChat. Na Africana ameielezea sana, ni anakuaga na live, mfollow Africana ameielezea hata kwenye video zake ipo BChat. Kuweni na hiyo hapo, itakusaidia kucommunicate na wenzako ambao wako karibu na wewe, kwa sababu tunajua watazima mtandao, lakini no fear this time around, watu wote ni barabarani. Vijana ni taifa la leo. Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Tukikubali kufanywa wajinga kiasi hichi tunachofanya, watoto wetu wataishi maisha magumu. Leo tunafirwa, leo tunauliwa. Mlimuona leo video ya mama mmoja mpaka nimelia machozi asubuhi kabla najiandaa kwenda kazi. Nikamwambia Mungu, umelifanya taifa letu liwe hivi. Yule mama analia kijana wake kauliwa, na ndiye anayemtegemea, ndiye anayemlea mama yake. Kwa hiyo unayesema mimi nitakaa ndani nitajificha, utakuja kuna siku utauliwa, utakaa tu huko, utaenda kufanya zako biashara, umepanda bodaboda, utapata ajali, utapelekwa Muhimbili, hamna mtungi wa gesi, utakufa. Miundombinu ni mibovu, we mpaka sasa hivi barabara hiyo Tazara yote hiyo ni maroli barabara. Watu hao wamefail, hawana kitu wanachoweza kufanya. CCM ndio kansa ya nchi yetu, na msikubali waambie basi tunaomba tukae chini tujadiliane ili tuunde serikali ya umoja wa mataifa. No, sisi tunataka wote waondoke, kwa sababu tukishamaliza tukiteka nchi ni kutafuta nyumba zao. Mnajua wanaishi Masaki, walioko Dodoma wanajua huyu mama yuko hapa Ikulu ya Dodoma, ni huko wote mnashambulia huko. Nani huyu anayegombea umakamu yuko wapi? Hawa wanaogombea ubunge wako wapi? Nyumba zao ziko wapi? Hawa sijui mkuu wa mkoa anaishi wapi? Kote huko mnaenda mnafagia, watakimbia na helikopta kama mbwa, kwa sababu wameshajipanga kukimbia mpaka sasa hivi. Wameshajipanga kukimbia mpaka sasa hivi, maana wamejua shughuli hawa watu wakiingia barabarani hatuna uwezo wa kucontrol hiyo kitu. Kwa hiyo no fear this time around, vaa ujasiri. Hamna anayezaliwa na ujasiri. Kila mtu anatamani kuishi, lakini shida na mateso yametuunganisha leo. Vijana wenzetu tunavyoona wanateswa, wanauliwa. Yule kijana mamake anayelia anasema uchungu wa mtoto unauma, ndio mtoto wangu nilikuwa namtegemea. Mtoto wangu ni yule. Ulifikiri yule mama, yule mtoto wake ni mwanasiasa anafahamika? Na Watanzania haya yanayotokea tumeyalea long time ago.
Unaona binadamu mwenzako anapotea, unaona upinzani wanafanyia, unaona kwamba hawa ni viongozi wa siasa. Leo sasa sio viongozi wa siasa, alimwaga damu. Marekani mnaosema nchi ya maziwa na asali, watu walizichapa. Kwa hiyo 6, mimi naungana na pointi yako kwamba tarehe 29 mzee, hamna maandamano ya amani, ni vita mura. Watu waingie barabarani, kila mtu aonyeshe uwezo wake, kinachowezekana kiwezekane, tutengeneze nchi yetu upya, kwa sababu hao washenzi wameliharibu hili taifa kwa miaka mingi sana. Na ndio maana unaona wanatumia nguvu nyingi, kwa sababu wana mali nyingi. Wanapambana, yani hao watapambana mpaka tone lao la damu la mwisho. Wewe umeona wapi 6 mtu anaonyesha anatoa kifaru, eti anatembeza kifaru Dodoma? Ha, kifaru unapigana na nchi gani? Wewe kwenye kifaru kuna kuaga na maandamano yanakuwa na kifaru. Kwa sababu kifaru unampiga taifa lingine. Ina maana kifaru unataka ulipue nchi yako. Ni kutengeneza tu, ni ujue kwamba ni wajinga, hawana hata akili. Kwa hiyo tusiogope, tupambane, kila kitu kinawezekana. Ni kupambana na kumuomba Mungu na tulisaidie taifa letu. CCM tukiwaacha hii nchi inaendelea kuangamia, hii nchi inaenda kuzimu.
Alexi, jamani, mimi kuna kitu nikataka nikazie hapa cha muhimu sana. Tushaongea sana, tarehe 28 usiku jambo letu linaanza kutokea. Kwa hiyo tusiseme tarehe 29, tarehe 29 tutachelewa, tarehe 28 usiku. Yaani ikishafika tarehe 28 tu,
Hapo sawa, muda kama huu.
yaani ikishafika tarehe 28 tu watu waanze kujiandaa. Yani ile unatoka nje unachungulia, unaangalia mazingira, unarudi zako ndani. Toka nje unachungulia mazingira, unarudi zako ndani. Ikifika muda tu ule unavotoka ndani kwako pale ndo maandamano yanaanza. Hilo la kwanza. La pili nataka kusema jamani, tujuane. Watu wenye hizi movement kwenye magrupu, make sure una follow watu wote unawaona, hawa mwenzangu, huyu mwenzangu, follow. Ikiwezekana unaona kabisa huyu ni mtu sahihi, DM. Kuna leo kuna maisha baada ya maandamano. Kwa hiyo kuna wengine ambao labda siombei hivyo, lakini matokeo, kuna wengine ndugu zetu labda watakamatwa, watakuwa wapo hivi, na kuna familia, kuna ndugu zao wamewaacha, kuna watoto. Sisi tunavyoona umoja tuliokuwa nao sasa hivi, umoja tunataka tuendelee nao hata baada, umeelewa? Kwa hiyo kuna wale ndugu zetu ambao labda tutasema watakamatwa, watakuwa hapo magerezani, I don't know whatever happen, sisi tutakuwa tuko tayari kusaidia familia zao, kusaidia ndugu zao kinamna moja au nyingine. Kwa hiyo naomba huu umoja wetu tuendelee nao na tujuane, tutengeneze community ambayo ikitokea baada ya nani tupate kujua bwana fulani fulani, tunawasha tena live kama kawaida kwa ajili ya kuja kujipongeza, kwa ajili ya kuja kushukuru, na hapo hapo pia ndugu zetu ambao watakuwa labda wamepata na matatizo kuwasaidia, kuwapa sapoti kwa hali na mali. Yaani kama sapoti tuliokuwa nayo sasa hivi na sapoti hii tutaendelea nao na baada pia ya kukomboa nchi yetu. Amina. Mimi nimemaliza.
Anko kazi,
Safi sana. Nimewaandikia jamani, nimewaandikia jina la hiyo mtandao unaitwa Bchat, hiyo hapo ina rangi ya kijani.
anko kazi iko hivi. Anko kazi, anko kazi, anko kazi iko hivi. Askari wanakupiga kwa sababu mtu haujajipanga kupigana naye. Yaani wewe tembea na beto, askari kusogelea, wewe piga beto ya kifua akufe. Piga kwenye chemba ya moyo akufe. Wewe askari akusogeleaje afu umetoka kwa ajili ya maandamano?
Unajua, ngoja niwaambie jambo moja. Yaani msifanye maandamano ya kichwani.
Akusogelee huyo askari. Askari mpaka anakusogelea unafanya nini?
Ngoja niwaambie.
Askari anakusogelea
Anko, anko. Yaani tatizo sisi tunataka tufanye maandamano ya kichwani. Ndio maana mtu anasema askari akikusogelea. Hivi askari anapataje muda wa kukusogelea? Yaani anatokea wapi mpaka mtu amevaa jezi anakusogelea uko wapi wewe?
eti.
Hauna petroli, hauna panga. Hivi unadhani atasogea mbele ya kundi la watu anakuja kufanya nini? Usifanye maandamano kichwani mjomba. Nimeshasema hivi kwamba maandamano haya
Dada zetu, ukiona askari wa kiume amekushika wewe mkamate pumbu tu, usihangaike na vingine. Ukishika pumbu anakuachia.
anamshika saa ngapi? Anamshika saa ngapi? Anamsogeleaje? Yaani wakati anamsogelea nyinyi mko wapi?
Sasa kuna ile unaona, kuna ile kuna wale unaona, unajua sisi tutakuwa wengi sana. Katika sisi tulio wengi, lazima kuna mmoja tutaona ameshikwa bahati mbaya.
Kama tutakuwa wengi.
Usikubali kuburuzwa mpaka ukafika kwenye defender, wewe ushashika pumbu umeondoka nazo.
Anashikwaje? Nisikilize nikwambie jambo moja, kitu ambacho mjajua.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Siku hiyo hakuna defender litapita limebeba watu, mkaliacha likapita. Yaani kuna hivi defender limeanza kubeba abiria sasa hivi. Linabeba watu lapeleka wapi? Kawaida defender likichukua watu lapakiza kwenye defender, watu wamekaa chini. Wewe ukishaona mtu amekaa chini, kwa nini defender kwa nini linapeleka watu lini, kwa nini libebe watu?
Kabisa.
Kwa nini tuliache lipite? Eh? Linapita wapi?
Kwanza
Kwenye njia gani?
Jamani, moto moto.
C6
Haitakiwi, haitakiwi.
C6 kwanza gari litakalotembea muda wa kazi na lenyewe ni la moto.
Mimi nimesema hivi, ikifika tarehe 29 usiku saa 6 imegonga saa 6 ile kana,
Jamani, tap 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 tap, share live, tap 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 tap, kumekucha.
Gari itakayotembea njiani ni kuichoma moto, kwa sababu hao ndio watatuzunguka hao.
mimi
Kwa nini atembea wakati
Hata waliopaki barabarani, hata yale waliopaki barabarani ni kupiga moto.
nimewambia,
Hizo hizo sikia, hizo defender zinazobeba watu hizo, watu ambao wanakuwepo
Tutazua taharuki, ni kupiga moto.
anabeba mtu wapi?
wameandamana, mfano wamebebwa, toboa matairi. Kwa nini mnawaruhusu waondoke? Unawaruhusu vipi kwanza mtu aondoke?
Ngoja nikwambie, wakati anabebwa nyinyi mko wapi? Mnafanya nini? Mmekimbia au? Hivi unakimbiaje unamwacha mwenzako mnayeandamana naye anabebwa na askari?
Unaruhusu vipi?
Na kwa nini defender lipite na watu siku hiyo? Kwa nini lisipite na watu mchana? Sisi tunataka ikifika saa 2 asubuhi nchi inawaka moto. Yaani huko nje ni vururu vururu, kila mtu yuko barabarani anashangaa kitu gani kimetokea, kitu gani kimetokea. Nchi ipo kwenye taharuki. Saa 2 asubuhi ikifika, tunataka kusikia kwamba vyombo vya habari vinatangaza kwamba mipaka ya nchi ya Tanzania imefungwa. Hakuna Mzambia anayeingia Tanzania, hakuna Mtanzania anayeenda Zambia. Na tumesema hivi, kwa dharau wanayoionyesha, ikifika tarehe 29 kama gari zitaendelea kuwa barabarani zikipeleka abiria mjini, wajue kabisa kwamba wamezipoteza, wamezitoa sadaka. Zitapigwa moto na
hapo ndio tuta control jamaa wanaoteka watu. Kwa sababu gani? Hapo tuta control kila kitu. Kwa sababu gani? Yaani askari hakuna gari litakayoruhusiwa kutembea. Askari atembea na miguu.
inaenda wapi? Inaenda wapi gari?
Magari yote ichomwe moto, yani yote. Tuna block njia zote hizo.
Ni siku ambayo wamesema wao wanasema
Alafu kitu kingine kwanza, askari hawezi yani askari hawezi haruhusiwi kutumia silaha, yani silaha ya moto, mfano risasi, kumuua raia hairuhusiwi. Wale wanatumia marungu. Sasa rungu anakufikiaje karibu? Huna jiwe?
Ngoja niwaambie, nisikilize niwaambie kitu kimoja.
Huna mafuta?
Ngoja kwanza niongee. Ngoja kwanza niongee dakika moja afu niwachie.
Ndio.
Ipo hivi. Tusifanye maandamano ya kichwani tukaleta taswira kwamba nitachoma pale, sijui askari watakuja. Hivi ngoja niwaambie kitu kimoja. Najua wengi hapa hamjajua maana ya maandamano. Hatuna, narudia tena kusema hatuna maandamano ya amani. Hivi ndio maana tukasema kwamba maandamano unapotoka barabarani usije ukasema tena naenda mjini kwenda kuchoma mjini. Ndugu yangu, umetoka barabarani midele saa 9 usiku au saa 8 au saa 6 au saa 7. Unachokiona mbele yako, piga moto, piga moto. Yaani nakwambiaje, unapotembea mchana anza kufikiria kwamba nitaanza na hapa. Si umeelewa? Tarehe 29 tumesema hivi, hamna uchaguzi. Na mpaka sasa hivi serikali wameendelea kuweka ubishi. Tarehe 29 sio siku ya kuchagua tena naenda kuchoma pale pale niache. Piga moto kila sehemu, gari inapita barabarani, piga mawe, hata kama utakaa pembeni piga mawe, utakutana na wenzako na wataungana na wewe. Tembea, piga mawe tena hivi. Nani amewahi kuona panyarodi? Amekuwa ushaonaga panyarodi wanakuaga kama 50 wale. Kila mtu anafanya jambo lake, huyu kavunja duka, huyu kapita kwa pikipiki kwenye pikipiki, huyu kaba baskeli. Hivi nani ambaye amewahi kusema?
Unaona walivyotikisa kule Chanika mpaka polisi wakawashinda, wakawa wanawatafuta.
Unazungumzia kaka Alex
Hasa kama panyarodi tu walisumbua polisi jiji, sisi nchi nzima tunashindwaje?
tena vijana 50 walipiga Tabata kama wanapiga yani kama wanapiga watu watatu. Walipiga Ubungo maji pale ndani ya masaa mawili. Ubungo wenyewe askari wenyewe walikimbia. Askari walikimbia na defender. Mimi kwa macho yangu naona pale Ubungo maji pale. Askari walishuka kwenye defender wakakimbia. Wakaja wale field force wale. Wakakuta panyarodi. Walikuja kukuta maduka yameshavunjwa, watu washaibiwa simu, pikipiki zishachoma moto na wameshasambaratika. Na ndicho tunachokisema kwamba hivi, wewe jiulize na ni mchana. Je, sisi tunatoka usiku? Hivi usiku nani anaye kuona? Tukipiga nyumba 10 mtaa mmoja zikawaka moto, unafikiri kuna mtu atakaa ndani? Watu watatoka nje.
Six, six. Unaona, nilikuwa nasoma kwa sababu nafuatilia hivi vitu, nilikuwa nafuatilia
Lakini nyumba za mabalozi wa CCM, tunapiga nyumba za mabalozi wa CCM.
Ya, msiumize nyumba za wananchi wengine wa kawaida.
Sio kila nyumba. Nyumba za mabalozi wa CCM, sijui mwenyekiti wa mkoa, yaani kama kuna kiongozi mkubwa wa CCM nakaa naye, nyumba yake piga petroli. Ana mtoto hana mtoto, afe, sisi hatuna shida.
Sisi kwanza tunakupa sasa hivi, ngoja wamalize hapo. 6 kashamaliza. Kingine nilikuwa nasoma ile ya Mandela yule Winnie Mandela alikuwa ni mafia yule mama. Wale watu walikuwa wanasapoti wale wazungu. Winnie Mandela alikuwa na kikosi chake, wanaingia usiku kwa usiku. Waliwaua wa South Africa, walikuwa wanasapoti makaburu. Kwa hiyo yule Winnie Mandela alikuwa ni mafia. Msimuone hata Mandela kwa nini alioa mke mwingine akachana na Winnie, kwa sababu ni CV ya Winnie. Winnie alipambana, alikuwa na kikosi chake, ni usiku kwa usiku walikuwa wanafanya hizo. Wale wote walikuwa na support makaburu walikuwa wanapambana nao. Kwa hiyo ulichokuwa unakiongea six kina make sense. Lengeni maeneo unajua huku mtaani ukisema vinyumba vya mtaani hivyo haviwezi ku make sense. Ni maeneo yale ambayo mnajua haya yataleta taharuki, sheli, hayo maeneo makubwa, ofisi zao hizo za serikali, si, ofisi za CCM zote teketezeni nchi nzima, washindwe sehemu ya kudiskasi chochote. Walioko Dodoma mnajua wana makao makuu yao pale Dodoma. Vunja, tia moto hilo jengo lao lote. Ni kodi zetu wanazitumia, wanajenga ofisi, wanafanya CCM sijui tunajengwa. Sehemu wana zile ofisi zao wanapaki magari, sijui wanasema watu wanapaki magari CCM. Tia moto yale magari yote pale yaungue. Tutaanza upya.
Vituo vya kupiga kura, vituo vya kupiga kura.
Vituo vya kupigia kura ni shule za msingi, ni magofu yote, fagia.
Umeongea kweli, umeongea kweli. Nimepita Lumumba, hata mlinzi hayupo. Wamepaki magari nje, mlinzi hayupo. Yaani maeneo kama yale ndio ya kupiga. Yaani nimepita muda huu pale, hamna Lumumba pale.
Kale ka ofisi kao kama Lumumba pale, unarusha pale ligesi kaondoke.
Mimi nimepita sasa hivi hakuna mlinzi pale nje, ila magari yamejaa, ni kupiga moto mamae.
Hata mlinzi akiwepo ni kumchoma na yeye achomwe. Yes.
Unarusha lile linanisi. Tumepewa mbinu hapa mchana kwamba mafuta petroli ile unaitia kwenye mfuko, alafu unamrushia, alafu huyo.
Samahani jamani, nilikuwa naomba niongee kidogo, nataka kuingia kazini.
Oh, go ahead TZ kwanza.
Habari za asubuhi, natumaini mko salama. Jamani, mimi nilikuwa nasemaje? Hivi mnapopita pale Kariakoo kwa mfano, mnakuta yale magari ya CCM yale. Watu wanashindwa kupita na petroli, kutembea na petroli kidogo, ukikutana mwingine yuko mbele, mwingine yuko nyuma, yamepangana vile, unamwaga petroli chini, unatia kiberiti, tunaanza kuwachanganya toka saa hizi. Wenyewe si wanatufanyia tukio moja moja, tia kiberiti yale magari ya CCM ukikutana nayo hata saa hizi, usisubiri hiyo siku tarehe 20. Yaani ukipata tu chance, umefunika uso wako, tembea na petroli, ukiyakuta yale magari yamepangana vile, tia moto, yaani unawatia kichaa. Maanake siku tutakuwa tuna mambo mengi ya kufanya. Saa hizi hivi vivi, yaani wasikie tu huku kumelipuka. Sasa hizi ukipata nafasi una chance, fanya kitu sasa hivi hapa kabla hiyo ya tarehe 26. Watu wajue kumbe watu wako serious, mpaka waje kukamata. Umepita zako tu mkutana magari ni magari ya CCM yanajipanga barabarani usiku, afu watu wanapita tu wanaacha.
Hamna, hamna, hamna tizi kwanza bwana, hiyo miamko hiyo tutawapa miamko.
Tuwe serious kidogo jamani, tushirikiane, tufanye vitu kwa umoja tu, yani sasa hivi hivi ambavyo wao wanatuala, tunapiga tukio moja
TZ kwanza, no no no, TZ kwanza.
No,
moja, tukio moja moja, tarehe 29 tunaenda tunamalizia tu.
TZ kwanza. TZ kwanza, subiri TZ kwanza.
hapana.
Usipanic, usipanic.
Ya hiyo miamko hatusii, hatutakuwa na miamko kama ya kwao.
Hiyo ni miemko, kwa sababu unajua unachotaka, utaona kitakachotokea ni kwamba ukitia moto hivyo watu wote mtaani pale watasombwa. Watakachofanya watakuwa sasa wanasomba vijana wote mtaani. Wewe usiwe na panic. Ndio maana hata unaona issue ya Polepole watu walisema tutokeni leo leo. No. Adui yako, yani hata Farao, Mungu alivyokuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli kwa Farao, alimpiga kwanza Farao mapigo moja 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 moja, alipopigwa ile la mwisho akasema nendeni jamani. Kwa hiyo wewe usipanic, usiseme kwamba tu usipanic. Hata Samia anachokifanya sasa hivi, hata msikie kesho kuna mtu kauliwa, usipanic. Tarehe 29 ndio kusanya yale mahasira yako. Angalia zile video za yule mama analia kuhusu mtoto wake, mtoto anauma jamani, mtoto. Angalia zile video zikutia hasira kama hivi angekuwa ni mamangu. Hiyo ndo siku wote mnakiwasha. Yaani hiyo ndo siku ya kupata courage watu wote, kwamba hiyo ndo siku ya kupata courage. Yaani sasa hivi hautakiwi kupanic. Huu mchezo hauhitaji hasira. Kuku ni wa kwako wewe, wala usipambane, usitumie nguvu. Hiyo siku hiyo hiyo ya kupigia kura ndo mziki unatakiwa uwe wenyewe. Mziki uchezwe vizuri. Kwa hiyo wala hutaki kupanic. Sijui kwanza sasa hivi sijui nina siku 7 hata sio nyingi. Vijana wewe unajua tunakabiliana na watu gani? Ni watu ambao hawaelewi hata nguvu ya vijana. Mimi niwaambie vijana wa Tanzania, nguvu yetu ni kubwa kuliko mnavyofikiri. Ndio maana watu wote wanaojitambua hawachezi na vijana.
Kwa sababu vijana wako faster, huwezi kuja kuambia mambo sijui sisi wazee, sisi sijui tutafanya, kwa sababu hao wote wanaotuambia msiandamane amani, wao ni wazee, hawana miaka 20 ya kuishi. Mnafikiri miaka 20 ijayo Samia atakuwa hai yule? Hayupo duniani. Wasira atakuwa hai miaka 20 ijayo? Yeye anawaza kuiba leo, kula leo. Lakini guess what? Vijana tulioko hapa bado tuna future 10 years, 20 years inaokuja. Wao hawafikirii hivyo, ndio maana wanaonekana wao wanawaambia vijana amani amani, kwa sababu wao wanajua sisi tuna muda mfupi wa kuishi, tuwekee wajukuu zetu na nini, tuibe. Sisi future ya watoto wetu itakuwaje? Kama sasa hivi tu Waarabu na Wachina wamekamata nchi, wamewafanya vijana wa Kitanzania kuwa manamba. Unabebwa unakuwa kuli wa kubeba mzigo wa Wachina ambaye amekuja kwenye nchi yako hana hata mtaji. Hana hata mtaji. Leo anakutuma niletee mzigo, unapewa kabuku 5, kabuku 2. Vijana wamejaa pale Mikocheni kwenye kiwanda vya Waarabu hao ambao hawana hata asili na Tanzania. Leo ukimtoa huyu marehemu Reginald Mengi, niambieni Mtanzania gani mweusi bilionea? Wote unaowakuja hawana asili ya Tanzania, ile asili ya weusi. Wakina Mo Dewji ni asili ya Kitanzania kabisa. Si kwa sababu tu amezaliwa Tanzania. Wakina au Shabibi sijui nani. Wakina JCM. Maana yake ni nini? Wageni ambao hawana yani asili ya mababu zao sio Tanzania, walikuja kwenye nchi yetu, ndio wanaikula Tanzania. Wakina Rostam wanaikula Tanzania. Umeona Mchaga ama Mkuria ama sijui Mnyakyusa ama Mdigo ama sijui Mzaramo amepewa hizo tenda za kuendesha nani? Za kuendesha hiyo migodi. Kwa hiyo wale ni makateli wanakula nao. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa hapa ni kuto kupanic, tutulize mzuka, be smart. Ndio maana umeandikiwa kijana una nguvu. Ninawaandikia vijana maana mna nguvu. Sisi ni nguvu. Tukicheza vizuri mechi yetu mapema asubuhi sana, kazi imeshaisha. Na sasa hizi unaona live kama hivi zikienda mna. Nimefurahi jana mtu alipanda live akasema kwamba ye tayari wana kikosi chao wanaotambuana na wamesha kula amini. Hicho ni kikosi. Kwa hiyo saizi unaweza ukajua kwamba mimi natokea fulani fulani na muamini, ni mtu wangu wa karibu, tuko naye pamoja kwenye maandamano. Kwa hiyo kama ni mazoezi, piga tizi, jipange, tafuta kiatu chako kizuri, vaa vizuri, jipange. Ukakamavu ndio kitu cha muhimu. Tukiwa wajinga, tukiruhusu washenzi wakirudi, ndugu zangu, tunaisha. Na ndio wataenda kutunga sheria kali, ndio wataenda, yani wanaweza wakafanya chochote kitu kibaya, kwa sababu hii katiba mkifanya yani mauaji ndio hapa yameanza. Mkumbuke hivi, jambo lolote unaloliona limetokea, sio kwamba limetokea tu, lilianza na wazo, watu walijipanga. Ili uwatishe watu ni kufanyaje? Ni kuwaua, ni kuwateka na kuwapoteza. Lakini hiyo haijawahi kunyamazisha kokote duniani. Syria pale, yule jamaa alikuwa mbabe. Yule jamaa alitesa watu. Guess what? Syria pale Gaza, nilikuwa naangalia kisa cha yule mama Gaza aliyeacha watoto wake watatu. Unaona hasira inavyotengeneza chuki. Yule mama alisikia Waisraeli 6 wako kwenye mgahawa, sijui ni walikuwa 6. Yule mama akapeleka watoto wake kwa jirani, akamwambia naomba unishikie watoto wangu. Mama akajivaa bomu, akaenda pale akajilipua nao, wakafa wote. Kaacha watoto. Ile hasira. Syria watu walikuwa wanatekwa. Hata hivi tunavyoenda maandamano, mnavyoona nini? Syria kuna watu walitekwa miaka na miaka, wametiwa huko kwenye majumba, walikuwa wanawatesa tu, wanawatocha huko. Lakini walivyopigana mpaka wale watu wakiwapata. Kwa hiyo hata hiyo tarehe 29 watu waliotekwa, tunaweza tukawapata ndugu zetu wote waliopotea, wakina Soka, wakina Polepole, wakina nani. Hamna mtu ambaye yuko salama. Hamna mtu yuko salama chini ya CCM. Hawa watu ni washenzi, ni wahuni, ni genge la majambazi yako pale, yako Ikulu, yamevaa suti, yanataka uyape heshima kwamba ni kiongozi. Hawa ni vibaka.